Kama kweli, kama kweli unampenda hapo uliponyosha kidole kwa Dokta Mwinyi we. Sote tumekuja jamani, tunampenda we. Nasema yeye ndiye mwema,
Yeye ndiye mwema, yeye ndiye mwema.
Dokta Mwinyi twampenda sana, twampenda sana na Dokta Mwinyi kwa kila aina, kajenga jamani, yote barabara, masoko jamani, yeye twampenda sana.
Twampenda sana, yeye twampenda sana.
Tutaomba muda urejeshe, Haya, tutaomba muda urejeshe, wala tutaomba muda urejeshe, wala tutaomba muda urejeshe, wala tutaomba muda urejeshe, wala tutaomba muda urejeshe.
Lakini wapi? Lakini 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 wapi leo?
Wana
Milango saba leo twaelezea.
Allah Allah wana
Wana milango saba leo twaelezea. Haya tunayoambia wajibu kuzingatia. Wana milango saba leo twaelezea.
Wala wanadama
tuko ndani ya safari, tuko ndani ya safari,
wanadama wala wanadama
ndani ya safari, wanadama tuko ndani ya safari.
E Bwana wao
walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao.
Ripoti za Wasafi Media zinaripoti moja kwa moja katika viunga vya mji mkongwe wa Zanzibar, ikiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuonyesha juu ya namna wananchi wa visiwa vya Zanzibar na utamaduni wao wa kuamshana daku hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa nipo katika eneo la Lebanon, katikati ya viunga vya mji mkongwe wa Zanzibar. Nyuma yangu ni chuo cha Milango Saba kikipita nyumba kwa nyumba kuamsha daku ili waumini wa dini ya Kiislamu kupata daku na baadaye kwenda kutekeleza ibada ya funga. Karibu tusikilize dhumuni hasa la vijana hawa wanaopita maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar.
Kitu ambacho tunafanya kwanza ni kufikisha dini. Mtu kalala sawa nyumbani kwake, wenyewe tunaita kuamsha daku, si ndio? Lakini kwetu sana tunaweza tukasema kwa tunafikisha ujumbe. Sababu sisi hatuwezi kumpigia mtu makelele pa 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 pa, hapana. Pesa kwa tunaenda kumwamsha mtu, lakini mwenyewe anakuwa anapenda. Zipo changamoto ambazo unapitia na zipo ambazo uzuri wake pia upo ambao unapitia kama hivi ambapo leo tupo hapa. Tumefarajika sana kufika hapa.
Hii ni sanaa yetu sisi ya kuamsha daku kila siku. Kila ikifika mwezi huu wa Ramadhani usiku usiku lazima tufanye hichi kitu kupendezesha roho zetu, si unajua? Hichi tunachofanya sisi ni kama kujipendezesha roho zetu. Hatufanyi kwamba kwa kulipwa ama kwa kufanya chochote. Sema tunapenda kutokana na kutoka moyoni mwetu. Hatupati tija yoyote, labda ndo kama hivi tunakuja mtu kapenda tunachokifanya anatupa chochote, hatukatai. Lakini sio lazima kwamba tunatoka nyumbani nia yetu kwenda kutafuta pesa, hapana. Tunafanya kama burudani yetu tu basi.
Yaani Milango Saba hicho ndio kiole kubwa sana. Tunashukuru kwanza kwenye hilo. Nigeuke kidogo nimuone baba yangu hapa. Kinamna moja au nyingine, kama atafikia interview hii, tunaomba msaada mkubwa sana kupitia yeye na wengineo. Bana, sisi taasisi yetu ni madrasa, lakini madrasa yetu ilikuwa kuna eneo ambalo tulipewa sisi nyumba ambao taasisi yetu tunafanyia hapo kila kitu. Ile eneo bwana, binadamu, unajua tuna binadamu walivyo, ikaingia hitilafu ile eneo wenyewe akaja akafanya nini? Kalichukua. Kwa hapa tulipo tunatangana dunia.
Hatuna sehemu ambayo sisi tunafikia hapa tutafanyia mambo yetu, kituo chetu kikubwa tutafanyia hapa. Kwa hiyo ombi letu kubwa sana kwa baba yetu, ampe nguvu, amzidishie, atuone wana Milango Saba tuna kilio kuwa hatuna eneo la kufanyia pirika zetu ama kazi zetu hatuna, na ni kama dini kwa sisi tunasoma nje sasa hivi. Sisi tunavyotuona vijana wote sisi tunasomeshana. Madarasa yetu haina watoto wa kike, kusema kweli mpenzi wa Mungu. Ni vijana tu, lakini hatuna eneo. Sisi tunaishia wapi? Tunakalia wapi kwa ajili ya kufanya taasisi yetu? Hatuna. Ukija tukikuonyesha ndo hapa, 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 utasema hapa na nyoka hapa. Kumbe ndo tunatandika hapo hapo. Tunafanya jambo letu hapo hapo, tunachukua vitu vyetu, tunaingiza ndani. Kwa tunaomba kilio hicho kwa viongozi wetu ama kwa kiongozi wetu mkubwa atuone kwenye hilo popote alipo. Tunamuomba sana sana, na kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Allah atamlipa ujira wake.